Mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV. Usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa huwa alladhi faddala bayna almasajidi ribata. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنزل عليه والله جعل لكم الأرض بساطا. والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى ورسولنا المرتضى خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam
pamoja na watu wake mtume na masahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa mara nyingine kwa Allah Tabaraka wa Taala kwa kunijalia mimi na sote kwa ujumla kuweza kuidiriki siku ya leo na akatupa fursa ya kujumuika mahala hapa. Huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi na utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye sifa fa'alul lima yurid, afanya ayatakayo, wala yusalu amma yafalu, wala Mwenyezi Mungu hawezi kuulizwa kutokana na yale aliyoyafanya. Ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yasha. Mimi ninaweza kutaka jambo na wewe pia unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya atakalo. Kwa hiyo na kombe hili tumelifanyia majaribio. Mwezi huu wa Ramadhani utakuwa ni mwezi wa tatu tumekuwa tukilitoa. Wale wenye maradhi kupitia kombe hili waliponywa maradhi yao, na wale ambao walikuwa na uchawi kupitia kombe hili, kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, uchawi ulibatilishwa. Na kwa wale waliokuwa na miguso ya kishaitani, wallahi alazim, kupitia kombe hili mashaitani waliwaepuka. Lakini kwa wale ambao walisibiwa na nuksi, walipolitumia kombe la mwezi wa Ramadhani nuksi ziliondoka. Lakini kwa wale ambao walisibiwa na hasadi, vijicho, walipolitumia kombe la mwezi wa Ramadhani hasadi ziliondoka na vijicho viliondoka. Waliokuwa wamefungwa walifunguliwa. Lakini kwa wale ambao miili yao ilikuwa haina nuru na walipoteza mivuto, kupitia kombe la mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu alirejesha nuru na akarejesha mvuto. Walithaminiwa katika majumba yao na katika maeneo yao ya kazi, lakini pia jamii iliyowazunguka iliwathamini. Wengi walifanikiwa sana kupitia kombe la mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kombe hili litakuwa linatolewa kila siku ya Alhamisi asubuhi na siku ya Ijumaa asubuhi na Jumamosi asubuhi na Jumapili asubuhi mpaka pale utakapomalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kombe hili linaandaliwa na maji special, mfano wa haya yananunuliwa hasa kutoka dukani. Yakishanunuliwa haya maji, Yanamwagwa kwenye chombo kisafi. Yakishamwagwa kwenye chombo kisafi, kisha linachukuliwa kombe ambalo limeandikwa kwenye karatasi safi. Ndani yake kuna aya ambazo ni munasaba kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini ndani yake pia zimewekwa aya kwa ajili ya ibtali sihri, kubatilisha uchawi, kwa ajili ya tanwirul ajsadi, kung'arisha mwili, kwa ajili ya halul uqadi, kufungua mafundo ya kichawi. Lakini kumeandikwa ndani yake kwa ajili ya izalatul hasadi wal aini, kuondosha husuda pamoja na vijicho. Ile karatasi ambayo imeandikwa kombe hilo ndiyo inarowekwa sasa kwenye hayo maji masafi. Wakati ule wino unayayuka kwenye hayo maji masafi, sisi tutakuwa tukilisomea lile kombe aya za kubatilisha uchawi, aya za kuangamiza mashaitani, aya za kutia nuru, aya za kufungua mafundo ya kichawi. Baada ya kukamilika zile aya, ndipo lile kombe linarejeshwa sasa kwenye chupa zake rasmi kwa ajili ya kupewa wewe. Kombe hilo limeandaliwa kwa wino wa zaafarani, lakini pia limeandaliwa kwa maji wardi, ndani yake kuna miski. Wewe unalipata kwa kuchangia tu, sio kwamba unauziwa. Unachangia shilingi 1000 tu. Umechangia nini? Maji haya ni shilingi 500, lakini umechangia wino wa zaafarani na umechangia miski pamoja na maji wardi. Hii huwa tunafanya ofa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kombe hili ndugu zangu, kuanzia kesho tutaanza kulitoa, kwa sababu kesho ndiyo funga ya mwanzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndiyo funga ya mwanzo. Kwa hiyo kesho asubuhi kombe hili litatolewa, tusemeni inshallah. Inshallah. Tusemeni tena inshallah. Inshallah. Lakini ukilipata kombe hili usilitumie nyakati nyingine tofauti na ule wakati wa kuftari. Kombe hili linatumiwa wakati ule wa kuftari. Kwa nini tunakuambia ulitumia wakati ule wa kuftari? Pana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisikilizeni kwa makini. Nabiyullah Musa alayhi salam aliwahi kumwambia Allah tabaraka wa taala, akamwambia ya ilahi, ewe Mola wangu, hal akramta ahadan mithla ma akramtani haithu asma'tani kalamaka, ewe Mola wangu, hivi umewahi kumkirimu kiumbe yoyote mfano wa namna ulivyonikirimu mimi uliponisikilizisha maneno yako? Haya maneno anayazungumza Musa kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba Mola wangu, mimi nina appreciate, nakubali umenikirimu sana. Je, kuna yoyote ambaye umewahi kumkirimu katika viumbe wako kama ulivyonikirimu mimi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu Musa akamwambia, ya Musa, inna li ibadan, ewe Musa, hakika mimi ninao waja wangu, saukhrijuhum fi akhiri zamani, ambao nitawaleta katika zama za mwisho. Na tulioletwa katika zama za mwisho ni sisi ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, ndio tumeletwa zama za mwisho. Mbele yetu sisi kuna kiyama, hakuna mtume tena atakayeletwa. Sasa Allah akamjibu Nabiyullahi Musa akamwambia, ewe Musa, inna li ibadan, hakika mimi ninao waja wangu, saukhrijuhum fi akhiri zaman, ambao nitawaleta zama za mwisho. Saukrimuhum bishahri Ramadhani, waja hao nitawakirimu kwa kuwapa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha Allah akasema, fa inni kallamtuka baini wa bainaka 70,000 hijab, mimi wakati ninakusemesha wewe Musa, katikati yangu mimi na wewe kulikuwa kuna pazia 70,000. Idha samati ummatu Muhammadi shahrahum, lakini ummati Muhammadi watakapofunga mwezi wao wa Ramadhani siku 30, fa abyadhat shafahuhum, midomo yao ikawa mieupe kwa sababu ya njaa, Wa asfarat alwanuhum, na rangi zao zikabadilika kwa sababu ya njaa. Anzi'u tilka alhujbi waqta aliftar, zile pazia 70,000 huwa ninaziondoa wakati ule wa kuftari. Yani zile pazia 70,000 zilizokuwepo baina ya mtume, baina ya Nabiullahi Musa na Mwenyezi Mungu, zile pazia 70,000 wakati wa kuftari Mwenyezi Mungu anaziondoa zile pazia 70,000. Kwa hiyo mja wa Mwenyezi Mungu anakuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mahala hapo omba jambo lolote ulitakalo, Mwenyezi Mungu atakujibu, kwa sababu hakuna pazia. Sasa sisi ndio tumekirimiwa kwa kupewa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa tunafunga, tunajizuia min tului alfajri ila ghurubi shamsi, toka jua linachomoza mpaka jua linakwenda kuzama, tunajizuia. Sasa ule wakati wa kufuturu, zile pazia 70,000 zilizokuwepo baina ya Musa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwa anaziondoa. Sasa ikapendekezwa kwa upande wa tiba, mahala pale ndiyo mahala ambapo ni munasaba mno kutumia kombe la Ramadhani. Yaani wakati ule adhana inatoka, kabla haujaweka kitu kingine chochote, hili kombe ulilolipata hapa ndio unatakiwa ulitumie, lakini unalitumia kwanza kwa kunuia: E Mwenyezi Mungu, ninaelekea kwako katika siku hii njema iliyoko ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na katika hii saa yenye baraka, na huenda ndio ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, ninatumia maneno yako matukufu, ninakuomba kama kuna sihiri, kuna uchawi ndani ya mwili wangu ukabatilike, na kama kuna mashaitani wa kijini kawaangamize, na kama kuna mafundo ya kichawi kayafungue, na kama kuna nuksi kaziondoshe, na kama nimehusudiwa, nimedhuriwa kwa macho, e Mwenyezi Mungu niondolee hasadi pamoja na vijicho, utie nuru mwili wangu, rejesha mvuto katika mwili wangu. Ukishamaliza pale unapiga bismillahi, kisha unakunywa kombe yako. Ukitaka unaweza ukaimaliza saa hiyo hiyo, lakini ukitaka unaweza ukanywa nusu na wakati wa daku pia ukamalizia. Sasa kuna akina mama ambao huenda hawawezi kufunga kwa sababu wanaweza wakawa wako kwenye dharura zao. Mtu anaweza akawa hayuko safi na haruhusi kufunga. Pia wewe usilitumie hili kombe, vizia pale muadhini anapoadhini. Wale wafungaji wote ndio wakati wao sasa wa kuftari, na wewe ndio ulitumie hili kombe, hata kama utakuwa umekula mchana. Lakini wakati ule unanuia, mwisho kabisa useme nakuomba ee Mwenyezi Mungu nikubalie dua yangu hii kwa haki ya wale waliofunga. Lazima useme hivyo, kwa haki ya wale waliofunga. Lakini pia hata kwa wale wagonjwa ambao hawawezi kufunga, maana kuna mtu mwingine ni mgonjwa hawezi kufunga, pia na yeye asitumie hili kombe baada ya kuwa amelipata. Anatakiwa alitumie wakati ule adhana ya magharibi inatoka, na yeye anuie matatizo alionayo, lakini mwisho aseme ninakuomba Mwenyezi Mungu nikubalie dua yangu na unikubalie ponyo kwa haki ya wale waliofunga. Lakini hata kwa wale ambao sio Waislamu pia na wenyewe watakapolipata hili kombe siku ya kesho wasilitumie, wavizie wakati ule adhana ya magharibi inatoka, Waislamu wanataka kufuturu sasa, yeye anuie matatizo aliyonayo, kisha akimaliza mwisho aseme e Mwenyezi Mungu ninakuomba kwa haki ya waliofunga na hivi sasa wanafuturu, na kuomba Mola wangu nijibu dua yangu. Kisha na yeye atakunywa. Unaweza ukanywa kombe yote hii ukaimaliza, au unaweza ukanywa nusu, lakini kipindi kile cha usiku wa manane tena ukamalizia nusu. Ukiona kwamba huwezi kuamka, piga yote hii, kwa sababu ni kombe ambalo litatolewa kila siku ya Alhamis asubuhi na kila siku ya Ijumaa asubuhi na siku ya Jumamosi asubuhi na siku ya Jumapili kama ya kesho, kombe hili litatolewa asubuhi. Wewe njoo na shilingi 1000 yako tu, hatuuzi bali tunatoa huduma. Utakuwa umechangia maji special, umechangia na wino wa zaafarani, Umechangia na maji wardi, lakini pia utakuwa umechangiwa na miski. Jikague kadiri siku zinavyokwenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna mambo yako yanavyokwenda, utaona kuna hali tofauti kabisa. Wallahi, Ramadhani ya mwaka jana na Ramadhani ya mwaka juzi, wengi wamefanikiwa mambo yao kupitia kombe la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunalitoa kama vile huduma tu, hatutoi kibiashara hapa wala kutafuta maslaha. Kwa hiyo siku ya kesho asubuhi litatolewa kombe hili. Lakini ndugu zangu, tunaelekea tarehe 9 ya mwezi huu wa tatu mwaka huu wa 2025. Tumetangaza dua kubwa kabisa ambayo itasomwa hiyo tarehe 9 ya mwezi wa tatu. Itakuwa ni siku ya Jumapili asubuhi. Dua hii jamani inaambatana na aina 7 ya nafaka zinazootea juu. Aina 7 ya nafaka zinazootea juu. Na hatuna muda mrefu. Kwa wale wanaodhani tutafanya kama tulivyofanya kwenye dua iliyopita, kugawagawa kila siku, hatuna muda mrefu. Hizi aina 7 za nafaka zinazootea juu zitagawiwa hapa kituoni siku ya kesho, tusemeni insha Allah. Na kama ukiikosa siku ya kesho, unaweza ukakosa nafaka hizi. Hatuna uwezo wa kunufaisha umma mkubwa, yani tununue kilo kadhaa za mahindi, kilo kadhaa za mtama, kilo kadhaa za maharage, kilo kadhaa za korosho, aina 7 kwa umma unaofurikaga hapa. Hatuna uwezo huo. Sasa kesho tutagawa, na huenda tukigawa kesho ndio ikawa ni siku ya mwisho. Ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, dua zetu sisi hatukomaliani sana. Asiyejua ubora wa kujibiwa dua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tutamuacha na matatizo yake. Kwa hiyo nafaka zinazootea juu zilizofanyiwa kisomo maalumu tutazigawa kesho asubuhi bure, pasina gharama ya aina yoyote. Nafaka hizi zimeandaliwa na zikafanyiwa visomo. Tumesoma kisomo gani? Nafaka hizi zimesomewa dua inayoitwa Al-Qahariya wal-Qayyumiyya. Ni dua inayotokana na majina matatu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawazuoni kupitia majina haya matatu wakapata dua yenye kurasa 40 na inaitwa Al-Qahariya wal-Qayyumiyya. Kurasa ni 40 na, lakini dua inatokana na majina matatu ya Allah Tabaraka wa Taala. Na hii ndiyo dua ambayo tumezisomea hizi aina 7 za nafaka zinazootea juu. Lakini baada ya hizi nafaka kuwa zimesomewa dua, tumewagawia ndege wa aina 7. Nafaka zenyewe ni aina 7, lakini pia ndege waliogawiwa nafaka hizi ni ndege wa aina 7. Na siku zote nimekuwa nikieleza kuna siri kubwa kwenye idadi ya 7. Kuna siri kubwa. Ndio maana utaona mbingu ni 7, ardhi ni 7, bahari Mwenyezi Mungu amezipasua akazigawanya zikawa 7. Lakini hata kule Maka tunapotufu Al-Kaaba huwa tunatufu mara 7. Tunapokwenda as-sa'yu baina as-Safa wal Marwa, ule mwendo wa kwenda Safa na kurudi Marwa, kwenda tena Safa na kurudi Marwa, huwa tunafanya mara 7. Lakini tunapokwenda Jamarati kule Maka kwa ajili ya kumpiga shaitani, shaitani anapigwa kwa vijiwe 7. Lakini kadhalika hata Suratul Fatiha ambayo kwenye kila rakaa unatakiwa uisome, nayo ina aya 7. Suratu Yasini ambayo ni qalbul Qur'ani, ni moyo wa Qur'ani, ina mubini 7. Hata mtume akajaliwa kupata watoto 7. Na tunapomsujudia Allah tabaraka wa taala huwa tunasujudu kwa viungo 7. Na ile sehemu ya sijida ndiyo sehemu ambayo mja wa Allah anakuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mungu amejalia unapotaka kuwa karibu na yeye usujudu kwa viungo 7. Wewe unadhani kwenye 7 ni bure bure? Kwenye 7 kuna siri zilizojificha. Lakini tazameni hata sisi binadamu tumejaliwa matundu 7 ambayo ni muhimu. Ukiyakosa haya wewe huwezi kuwa binadamu kamili. Matundu 7 Mungu katupa.
Wewe ukikosa matundu kwenye masikio utasikia we? Ukikosa tundu mbili za puani utanusa harufu we? Ukikosa hii tundu ya mdomoni hii we, utakula chakula, utakunywa kinywaji we? Ukikosa ile tundu ya mbele na tundu ya nyuma utakuwa binadamu we? Umuhimu wa saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha umuhimu wa saba. Na ndio maana wanawazuoni wakasema zile nafaka zinazootea juu zikiwa kwa idadi ya saba na zikafanyiwa duaul qaharia mara saba na wakatafutwa ndege aina saba wakapewa nafaka zile, wallahi zile nafaka zina siri kubwa katika kutatua changamoto za kiafya, changamoto za kimaisha kwa ujumla. Sasa leo wewe unaambiwa njoo upewe nafaka bure, halafu unazembea. Kesho tunazitoa bure. Atakayezembea kesho wallahi asije kutulaumu. Unapewa nafaka ambazo tayari zimefanyiwa kisomo. Na kesho ndio nitaelekeza hizi nafaka zinawekwa wapi mpaka tarehe 9, ambapo tarehe 9 unatakiwa uje nazo hizi nafaka kwa ajili ya dua yenyewe. Dua yenyewe inaelekewa kwenye pande nne. Inaposomwa lazima uelekee pande nne. Sehemu ya kwanza tutakayoanza kuelekea ni huku, kwa sababu huku ni qibla. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna khairal majalisi mastuqbila alqiblatu, hakika mkao uliokuwa bora ni ule mkao ambao mtu amekaa hali ya kuwa ameelekea wapi? Hali ya kuwa ameelekea qibla. Mkao mzuri kabisa kwa kuomba dua. Kwa hiyo lazima tuanze kuelekea qibla, na ukiwa na aina saba za nafaka zinazootea juu. Ukiwa qibla utasema, Mwenyezi Mungu, nimeelekea kwako katika hii siku njema na katika hii saa yenye baraka inayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huenda ndio ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. Mwenyezi Mungu, ninakuomba kheri zote zilizoko upande huu na kuomba unipe mimi, lakini pia ninajilinda na shari zote zinazotokea upande huu, na ninakuomba uniondoshee mashakili, matatizo, mabalaa yaliyoko katika mwili wangu ambayo yametokea upande huu nilioelekea. Na kisha unanuia na mambo mengine unayotaka. Tutanuizana, tusemeni inshallah. Kwa wale ambao hawawezi kukariri manuizi tutawatamkisha. Baada ya manuizi itasomwa duau alqaharia walqayumia tukiwa tumeelekea huko kibla. Kisha baada ya hapo tutapinduka tena kuelekea upande mwingine. Tutafanya hivyo hivyo. Baada ya hapo tutaelekea upande mwingine. Tutafanya hivyo hivyo. Baada ya hapo tutaelekea upande mwingine, tutafanya hivyo hivyo. Utakuwa umeelekea pande ngapi? Pande nne. Hii dua jamani ina majibu ya haraka sana. Wala msije mkafanya upuuzi. Njoeni kesho mpatiwe aina saba za nafaka zinazootea juu, hali ya kuwa ni maandalizi ya kuhudhuria katika dua ya tarehe 9 ya mwezi huu wa 3 mwaka huu wa 2025. Ni dua muhimu sana, na zile nafaka zitatumika baada ya dua kuangamiza uadui kama nitakavyoelekeza. Utazitumia kwa ajili ya kuangamiza uadui. Lakini kwa nini kabla ya kukugawieni tumewagawia ndege tena wa aina saba? Tumefanya sadaka kwa wale viumbe wasio na dhambi. Hawa ndege hawachumi madhambi. Hasinu amwalakum bizakati wadau mardhakum bisadaqa, zihifadhini mali zenu kwa kutoa zaka na watibieni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo kumbe unapotaka kujitibia maradhi toa sadaka. Sasa sisi leo tumeanza kutoa sadaka kwa wanyama hao, lakini tuwafanya sadaka kwa ajili yenu nyinyi. Nyinyi tunakupendeni sana, labda hamjui au yawezekana mnajua, lakini kwa sababu mnajua mnajishaua, kwa sababu apendwaye akijua hujishaua. Sasa kwa sababu mnajua mnapendwa, ndio maana mnajishaua. Sasa hii kujishaua wakati mwingine unaweza ukashauka mwenyewe. Kesho tunagawa zile nafaka, haujaja huwezi kupata hizo nafaka. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ombeni kutatuliwa shida zenu kwa kutoa nini? Kwa kutoa sadaka. Tumetoa sadaka kuwapa ndege, Kesho tunakuja kukupa hizo nafaka bure pasina gharama ya aina yoyote, hali ya kuwa ni maandalizi ya dua ya tarehe 9. Tusemeni inshallah. Lakini dua hii itaambatana na maji ambayo haya maji yanaitwa ni maji moto. Kuna wengine wanasema Tanzania yapo maji yanazidiana bwana. Kwani msikiti ulioko Tanzania unalingana na msikiti ulioko Maka? Msikiti ulioko Dar es Salaam utalingana na msikiti ulioko Madina? Utalingana na msikiti ulioko Jerusalem? Kwa hiyo hata haya maji yana nafahati zake. Usituambie kwamba yako Tanzania yanazidiana kwa ubora. Haya tunayoyazungumza sisi wamefanyiwa tathmini ya majaribio. Mimi nimeshuhudia watu 10. Wapo niliowashuhudia wana pressure, walipoyatumia pressure zao zilikaa level kabisa. Nimeshuhudia wenye visukari, lakini pia wametumia visukari vyao vimekaa level. Leo mimi mpaka nimwambie mtu kwamba nishawahi kuugua ukisukari, mpaka nimueleze, lakini kama sikumueleza hawezi kujua. Na leo mimi niko katika saumu, kuanzia asubuhi nimeamka katika saumu mpaka sasa, na ninazungumza na nina afya. Leo nyinyi tumkiambia tusemeni inshallah, inshallah. Sasa siku ya kesho ndio itakuwaje? Sasa leo mimi niko na afya, iko level, niko vizuri na perform kila kitu mimi, na hali ya kuwa nina sukari. Nini? Ni kwa sababu ya kutumia vitu kama hivi. Lakini wapo ambao walitumia, walikuwa wana matatizo ya stroke, walitumia yale walipona. Wapo ambao walikuwa wana maumivu ya viungo, mfano wa yule rafiki yangu Amiri Abdallah, alikwenda kuingiza tu kwenye yale maji kutoa, hana tatizo la mguu. Ni maji muhimu sana kuyapata, tena baada ya kuwa yamewekwa kwenye package, yamefanyiwa visomo, sio kwamba tunayatoa hivi hivi tu, kwa sababu Allahu Shafi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuponya. Kwa hiyo lazima yafanyiwe visomo. Unakuja kuyapata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mimi nitakuomba mwanzo wa kuanza kuyatumia, yatumie kama vile unavyolitumia kombe. Haya yatatolewa Jumapili ya tarehe 9 mwezi huu wa 3, tusemeni inshallah. Lakini baada ya kuyasema hayo, kama mnavyomuona tunaye Daktari Musa hapa, na hii ni kwa ajili ya ofa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Msipochangamkia ofa, yeye huyu ana safari ya kwenda Msoma. Msoma kule ameitwa. Kwa hiyo mnatakiwa mchangamke kweli kweli. Amekuja na vitu vingapi? Vitu viwili. Kwanza amekuja na mashine kwa ajili ya kupima maradhi katika mwili wako wote. Hakuna haja ya kwenda kwenye CT scan, sijui MRI, hakuna haja hiyo, sijui ultrasound. Kile kinatazama mwili wako wote na kina uwezo wa kutazama damu yako full blood picture, na ukaambiwa matatizo. Na baada ya kuyagundua matatizo ulionayo, Dr. Musa atakupangia utumie dawa gani. Hasa nyinyi kina mama wenye mavimbe katika female reproduction system, nyinyi akina mama ambao siku zenu za hedhi hazieleweki, nyinyi kina mama ambao mna matatizo ya PID, kina mama ambao wanatokwa na maji machafu ukeni, kina mama ambao wana tatizo la hormone imbalance, hawapati ladha ya tendo la ndoa, hawana hisia za tendo la ndoa, na wakishiriki tendo la ndoa wanapata maumivu. Hii mashine itasema kama una upungufu wa homoni ya estrogen, itakuambia. Kama una upungufu wa progesterone itakuambia. Maanake kuna homoni ya estrogen na progesterone. Hizi ni homoni mbili. Homoni ya nini? Estrogen na progesterone. Hizi ndizo zinazoendesha ile female reproduction system. Ukiona mwanamke ana matatizo ya kunasa ujauzito, ana upungufu wa tatizo hili. Anakwenda hospitali, anaambiwa una tatizo la hormone imbalance. Anapewa vidonge au anachomwa sindano, tatizo haliponi, liko pale pale. Sasa wakati mwingine lazima uhame kwenye dawa za hospitali, njoo katika hizi dawa za mbadala hizi. Kwa hiyo atakuandikia dawa, utatumia na tatizo litaisha. Hata wewe ambaye una tatizo la miguu kuuma, kuwaka moto, kuvimba, matatizo haya mara nyingi hospitalini huwa hayaonekani, lakini ukishika kile kipimo kitakuambia tu kwamba wewe una tatizo la aina gani, una mapungufu ya madini gani, na yeye atakuandikia dawa zinazokwenda kuondoa, kuongeza madini yale, Ili kuondosha tatizo la miguu kuuma, kuwaka moto na kufa ganzi. Kama unapata ganzi na mwili unawaka moto kwa sababu una pressure, atakwambia. Unapata ganzi mwili unawaka moto kwa sababu ya sukari, atakueleza. Lakini pia hata matatizo ya figo, matatizo ya ini, kwa akina baba matatizo ya tezi dume. Kwa akina baba kuna hormone allati tusaidu jidda fi fi'l jinsi, zinaongeza huwa na performance nzuri ya tendo la ndoa. Zikipungua zile hormone, lazima we huna performance kwa mkeo. Pia atagundua lile tatizo, umepungukiwa na nini, atakushauri nini cha kuweza kufanya nini kutumia. Kupima ni shilingi 5,000 tu. Yeye mwenyewe anazo fomu, unaweza ukajiandikisha hata leo, kesho asubuhi akafikia kukupima. Lakini sio kupima peke yake, amekuja na mashine ambayo inatoa sumu mwilini. Hivi unajua kwa nini tunakunywa dawa za malaria lakini baada ya wiki 2 malaria iko pale pale? Unajua ni kwa sababu gani? Sumu zimejaa kwenye mwili. Sumu ikishajaa kwenye mwili, hata dawa ya aina yoyote ya hospitali ukitumia haiwezi kutibu, kwa sababu zile dawa za hospitali pia ni sumu. Kwa hiyo unaongeza sumu juu ya sumu. Kwa hiyo amekuja na mashine kwa ajili ya kutoa sumu. Leo mtu anakunywa dawa za typhoid, pengine labda ciprofloxacin, au anatumia dawa gani hii? Watu wanatishana hii. Ni dawa gani hii wanatishana? Muhimu ni kuelewa kwamba siku ya kesho ni siku tunayokuja kugawa aina 7 ya nafaka zinazootea juu. Na kesho ndio siku ambayo tunatoa lile kombe la mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa shilingi 1,000. Yaani linatolewa ni ndani ya wiki 4 tu. Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Na wiki inayofuatia inakuwa ni siku 8. Na wiki inayofuatia inakuwa ni siku 12. Wiki ya mwisho ni siku 16 tu. Kwa hiyo tunazo siku 16 za kutoa kombe hili. Sasa wewe siku 16 zote ni 16,000 tu, lakini unapata faida kubwa sana. Wewe una uwezo, chukua 2, 3, 4. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atuwafikie jua hilo ili tuweze kufanikiwa katika haya majambo mazito makubwa tunayoendea. Kwa hiyo samaha Sheikh Saganga, ndio fursa yako hii sasa.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.